Tu niseme kwa kisiasa, Kenyans must stand firm so that we can have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo mimi narudia, we must stand firm to have free and fair elections in 2022. Kwa hivyo nawasihi wale ambao hawajajiandikisha kujisajili kuwa wapigaji kura, tafadhali, saa zinayoyoma na IEBC imesema hawajapata pesa za kutosha. Kwa hivyo hii wiki ambayo ni ya mwisho, tafadhali sukuma ndugu yako afanye hiyo registration. Jambo la pili, sisi tunaomba bunge la kitaifa la Kenya, ikiwa IEBC wanalalamika hawana pesa za kutosha kufanya second round ya voter registration, mimi nasema huo mswada uje kwa bunge wakati watafungua, wahakikishe kwamba IEBC ina pesa za kutosha, wamalize voter registration exercise kwa Wakenya wote. We cannot afford to gamble. Jambo lingine, we must not allow anybody to impose leadership on us.
Yes. We will not. Yes.
We will not, and we must not, and we should never allow anybody to impose leadership on the people of Kenya.
Yes.
Mwananchi ndio ataamua. So this message must go out clearly kwamba mambo ya watu kushurutishwa ama watu kupigiwa simu usiku na kuambiwa lazima uende pale ama pale, tuachane na hayo maneno. Let us allow the people of Kenya to make a choice of their own free will. That is the message we are putting out as OKA. Na mimi nataka niambie watu, OKA is not a closed shop. Haijafungwa. Milango zote hazijafungwa. Tunataka kura ya kila mtu. And that is why we are reaching out to other political parties and to other Kenyans, telling them we have time. Not too much, but we have time to bring in other players so that we can be bigger, we can become more effective, we can become more robust. Deadlines za IEBC tunazijua zitakuwa mwaka ujao. Lakini sasa our mission is to fish for more members, for more supporters,